Atembee uchi anzie kwa Esma. Unajua wanavyo, kwanza naweza nikasema Mwijaku ni Muislamu, na kama Muislamu ni lazima ajue yeye ni nani. Umeelewa? Ya, afu kama unabitaka Allah katika nafsi, kumcha Mwenyezi Mungu ni kwenye nafsi, usionyeshe kitu fulani ambacho unakifanya. Kwa sababu wala tahajusi, Mwenyezi Mungu anasema msichunguzane. Umeona, wale ulikuli umashalimaza, usimsengenye mwenzio. Sasa namshangaa mmoja kutwa anasengenya watu, alafu anaosha dhahiri, alafu kutwa anasema yeye ni moja miongoni ana imani. Kwa hiyo ajifunze vitu kama hivi, usimweke mtu bayana. Hii mitandao ipo, usijitie kwamba wewe ni bora zaidi kupitia wenzio.
Okay, Diamond amefungua milango ya watu wengi sana. Ukianza kutaja vitu ambavyo Diamond amefungua ni vingi sana. Lakini pia kuna chuki kwenye mitandao ya kijamii. Uchebe ambaye unaona kwamba uko karibu na Diamond, unaona moyo wa Diamond jinsi anavyojituma. Hii Uchebe kwako unafikiria nini na imekaa?
Sasa nikasema cha kwanza nikimfananisha Nasibu naweza kumuona kama Wizkid, kwa sababu Wizkid katoka katika maisha ambayo ya ufukara na umaskini ndani yake. Kwa hata Nasibu pia katoka kwenye ufukara na umaskini ndani yake, kwa anaelewa anataka afanye nini kwa vijana kama sisi. Of course hata ukimwangalia marafiki zake, watu wake wa karibu na watu kama sisi ambao tunapambana katika maisha kama aliotoka yeye. Yeah. Kubwa ile Rolls-Royce hiyo nikasema mimi sijawahi kuiona toka nimezaliwa, na moja miongoni wana kwenye TV, kwenye Instagram. Kwa anatuhamasisha kwamba tuzidi kupambana, tusikate tamaa. Kwa hata mimi nitarajia tu sio nifanye service ile gari, niangalie tu na injini gani. Yani sio service.
Unaanza kuipiga spana mzee wangu.
Siwazi kupiga spana kwa sababu wale mafundi wanajua wanaagiza. Unajua unaponunua ile gari lazima kwa kuna mafundi special. Yani kabisa na guarantee unakuwa unapewa. Kwa mimi I wish yangu ndoto yangu na kujua Rolls-Royce ina injini gani tu basi. Atembee uchi anzie kwa Esma. Unajua wanavyo, kwanza naweza nikasema Mwijaku ni Muislamu, na kama Muislamu ni lazima ajue yeye ni nani. Umeelewa? Ya, afu kama unabitaka Allah katika nafsi, kumcha Mwenyezi Mungu ni kwenye nafsi, usionyeshe kitu fulani ambacho unakifanya. Kwa sababu wala tahajusi, Mwenyezi Mungu anasema msichunguzane. Umeona, wale ulikuli umashalimaza, usimsengenye mwenzio. Sasa namshangaa mmoja kutwa anasengenya watu, alafu anaosha dhahiri, alafu kutwa anasema yeye ni moja miongoni ana imani. Kwa hiyo ajifunze vitu kama hivi, usimweke mtu bayana. Hii mitandao ipo, usijitie kwamba wewe ni bora zaidi kupitia wenzio.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ya kuweza kuzungumza na Uchebe, tuko dukani kwa Esma. Tukio zima lilikuwa linafanyika hapa ni kutoa mkono wa Idi. Uchebe, mambo vipi?
Fresh.
Wakati vipi bla?
Kama ka.
Uchebe umeonekana uko karibu sana na familia ya mwanamuziki DiamondPlatnumz. Mara kwanza pia ulikuwepo kule Tandale kuna kugawa mkono wa Idi, pia leo uko hapa kwa Esma unagawa mkono wa Idi. Jinsi unavyoona mwanamuziki DiamondPlatnumz anajitoa, kijana kutoka Tandale hadi to the world, ni kitu gani ambacho unajifunza?
No, Nasibu Abdul DiamondPlatnumz, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa sababu ni malezi bora aliyepewa na mama yake. Unajua mwongozo bora unatoka kwa mama. So na anapokuwa anafanya vitu vizuri anaambukiza maambukizi ambayo yenye kheri ndani yake. Mmoja wapo na kina mama Nasibu, kina Esma kama unavyoona, kwa sababu hawakushindwa kufanya kitu chochote kwa watu wengine, lakini wai leo kaamua kutoa sadaka hii kupitia dukani kwake. Ya, kwa ni moja ambayo support kubwa. Wasafi ni familia ambayo ina hofu ya Mungu, na Wasafi ni moyo moja miongoni na roho nzuri ya kufanya jitihada kwa mwanadamu, kwa mtu anaweza kusaidika na mtu ambaye tofauti ambaye anaweza kupata msaada kupitia WCB.
Okay, Diamond amefungua milango ya watu wengi sana. Ukianza kutaja vitu ambavyo Diamond amefungua ni vingi sana. Lakini pia kuna chuki kwenye mitandao ya kijamii. Uchebe ambaye unaona kwamba uko karibu na Diamond, unaona moyo wa Diamond jinsi anavyojituma. Hii Uchebe kwako unafikiria nini na imekaa?
No, nachoshukuru kwamba Nasibu aangalie mashabiki wanavyotaka, anaangalia yeye anataka kufanya nini. Sababu hata ukiangalia Rolls-Royce ilianza kwa watu kuongea before hata kabla hajaleta. Kwa angesema afuate wanavyotaka wao, angeleta before hata walivyotaka wao. Umeelewa? Kwa husda zipo, husda hizi kutoka kwa sababu ili upate mafanikio lazima maadui wawepo nyuma. Sasa moja miongoni maadui unawaziba kwa jambo la kheri, unawaziba kwa mafanikio, ndio moja hapo kama Nasibu anavyoyafanya.
Yeah.
Okay, unafikiri mafanikio ya DiamondPlatnumz yanawakera watu wengi? Ni kitu gani ambacho Diamond amekosea? Pengine anavimba sana zile tambo watu wanachukia.
Ni msanii pekee mwenye hela Tanzania, ndio maana hamna mtu wa kumfananisha, hakuna mtu wa kumzungumzia zaidi yake. Yeah.
Okay, mafanikio ya DiamondPlatnumz kwako wewe kijana Uchebe, ni kitu gani ambacho unajifunza kijana kutoka Uswahilini hadi to the world?
Sasa nikasema cha kwanza nikimfananisha Nasibu naweza kumuona kama Wizkid, kwa sababu Wizkid katoka katika maisha ambayo ya ufukara na umaskini ndani yake. Kwa hata Nasibu pia katoka kwenye ufukara na umaskini ndani yake, kwa anaelewa anataka afanye nini kwa vijana kama sisi. Of course hata ukimwangalia marafiki zake, watu wake wa karibu na watu kama sisi ambao tunapambana katika maisha kama aliotoka yeye. Yeah.
Okay, uko karibu na familia ya Diamond, uko karibu na Esma, uko karibu na Mama Dangote. Kwa jinsi ambavyo unaona maneno mengi yamekuwa kwenye mitandao ya kijamii, ile kama Uchebe ni kuna nafasi fulani hivi unamuonea huruma hata mama kwamba da mama maneno jinsi unavyoambiwa. Unavyomuona mama ni anaweza kupunguza speed ya kujitoa kuwasaidia watu kama siku ya leo hivi.
Mama ni bingwa wa kutoa watu labda waelewe, na kutoa kwake apendagi mambo ya media. Sababu hata nikizunguluka naye naonaga misaada mingi ambayo anaifanya ambayo ni siri pia. So ni mambo yake ni private pia. Kwa hiyo kuna vitu vingine ndo la kwa mama, anko pia mambo anayofanya mambo mazuri. Kwa usuda zipo. Mitihani haikosi katika jamii, hata sisi tunapigwa vita pia. Yeah.
Okay, Uchebe nataka tuzungumzie kidogo Rolls-Royce ya kaka yetu Nasibu Abduli. Imekuja hapa 0 kilomita kwenye container lakini waja amekuwa maneno mengi. Unafikiri ni kitu gani?
Kubwa ile Rolls-Royce hiyo nikasema mimi sijawahi kuiona toka nimezaliwa, na moja miongoni wana kwenye TV, kwenye Instagram. Kwa anatuhamasisha kwamba tuzidi kupambana, tusikate tamaa. Kwa hata mimi nilitarajia tu sio nifanye service ile gari, niangalie tu na injini gani. Yani sio service.
Unaanza kuipiga spana mzee wangu.
Siwazi kupiga spana kwa sababu wale mafundi wanajua wanaagiza. Unajua unaponunua ile gari lazima kwa kuna mafundi special. Yani kabisa na guarantee unakuwa unapewa. Kwa mimi I wish yangu ndoto yangu na kuja Rolls-Royce ina injini gani tu basi. Kwa mandhari DiamondPlatnumz imefika basi na mimi ndoto yangu imetimia kujua na injini gani Rolls-Royce.
Bosi, gari ya bilioni kadhaa hiyo unataka uipige spana.
Si, no, kama yeye ameweza kununua basi na mimi nasema nitaweza itengeneza tu, hata kwa kufunga tairi nitafunga tu.
Okay. Gari iko nyumbani na familia imefurahi, maneno yaliyokuwa kuna mitandao ya kijamii yameshavunjwa. Wapo waliosema kwamba watatembea uchi endapo Rolls-Royce ikifika hapa nyumbani. Una lipi la kuambia?
Atembee uchi anzie kwa Esma. Unajua wanavyo, kwanza naweza nikasema Mwijaku ni Muislamu, na kama Muislamu ni lazima ajue yeye ni nani. Umeelewa? Ya, afu kama unabitaka Allah katika nafsi, kumcha Mwenyezi Mungu ni kwenye nafsi, usionyeshe kitu fulani ambacho unakifanya. Sababu wala tahajusi, Mwenyezi Mungu anasema msichunguzane. Umeona, wale ulikuli umashalimaza, usimsengenye mwenzio. Sasa namshangaa mmoja kutwa anasengenya watu, alafu anaonyesha dhahiri, alafu kutwa anasema yeye ni moja miongoni ana imani. Kwa hiyo ajifunze vitu kama hivi, usimweke mtu bayana. Hii mitandao ipo. Usijitie kwamba wewe ni bora zaidi kupitia wenzio. Kwa sababu watu wamekuzidi kila kitu. Una mabaya yako ambayo watu kila siku wanayajua, alafu ukiambiwa unakimbilia kulia.
Usisahau kusubscribe, kulike